Jambo bwana, habari gani? Nzuri sana. Wageni nakaribishwa Zanzibar yetu, hakuna matata. Nchi ya kupendeza, hakuna matata. Ondoka muje tena, hakuna matata. Ndege hayo
Yes, yes, yes. Wageni wetu wa magereza kutoka Tanzania bara, mnakaribishwa na wageni wetu wa visiwani Zanzibar. Welcome to Zanzibar. Zanzibar hakuna matata. Habibi, welcome to Zanzibar.
Wajela jela, wajela jela, wajela jela, wajela jela, original. Wajela jela, wajela jela, wajela jela, wajela jela, original. Wajela jela, wajela jela, wajela jela, wajela jela, original.
Mimi naitwa Omar Salum Gaza, ni naibu kamishna wa chuo cha mafunzo.
Afande, tumekuwa tukipokea wageni mara kwa mara kutokea Tanzania bara. Labda ungetuzungumzia kidogo mashirikiano yenu kati ya jeshi la magereza Tanzania bara na jeshi la mafunzo hapa visiwani Zanzibar.
Asante, ni swala zuri sana, nashukuru na kushukuru sana. Labda niseme kwa kifupi, mashirikiano baina ya jeshi la magereza Tanzania bara na chuo cha mafunzo ni mahusiano ya muda mrefu sana na yameanza miongo iliyopita, ambayo yalionekana kushirikiana katika nyanza mbalimbali za kiutendaji. Nikwambie tu kwamba jeshi la magereza na chuo cha mafunzo ni watu ambao wanafanya kazi zao zinazofanana, yani kazi zetu ambazo zinafanana, kuanzia kuhudumia na kutoa elimu kwa watu ambao wamekosea jamii kwa njia moja au nyingine, ni vitu ambavyo vinafanana. Kwa hiyo sisi mahusiano yetu ya ni ya muda mrefu sana, kwa sababu tunafanya kazi ambazo zinafanana. Si haya tu ya kitaaluma, lakini sasa hivi la kitaaluma ndio limekuwa jipya. Sababu wenzetu ambao wanaenda kozi kule sasa wameamua kuanzisha hili jipya ambalo wanakuja nao kupata taaluma kwetu sisi, au kuona wapi sisi tunavyofanya kazi sisi na wanakuja kutofautisha na kwao.
Mashirikiano ni ya muda mrefu kama ambavyo umeweza kuzungumza. Matarajio ni yapi kama ambavyo tunaona kila leo tumekuwa tukipokea wageni mara kwa mara? Matarajio yenu ni yapi kati ya jeshi la magereza Tanzania bara na jeshi la mafunzo hapa visiwani Zanzibar?
Of course matarajio ni kuleta tija kwa pande zote mbili, iwe kitaaluma, iwe kimichezo, iwe kisanaa, kwa sababu wote tunakuwa shirikiana. Si hili tu, lakini ila kitaaluma ndio nimesema jipya, lakini mengine yalikuwa ni ya kimichezo, hasa kwenye tamasha la Pasaka. Kwa hiyo kila tukiendelea mbele, manake tunaona sasa tunaanza kuzidisha mahusiano, na mahusiano yetu sisi yako kama vile nimesema muda mrefu katika vikosi vya SMZ na SMT, sisi ndio tuna muda mrefu na tuna uzoefu wa muda mrefu sana na wenzetu Tanzania bara. Kwa hiyo kila siku tunapoenda, manake tunapata mambo mapya, hasa haya ya kitaaluma na kisayansi na teknolojia katika huko miaka mbele tunayoenda.
Okay, asante, shukrani.
Asante.
Kwanza nataka kufahamu nafasi yako na baada ya hapo tuweze kuzungumza na utuambie mawili matatu kuhusiana na ziara hii kutokea kule Tanzania bara mpaka visiwani Zanzibar. Tungependa kwanza kufahamu jina lako na nafasi yako.
Mimi ni mwanafunzi wa mafunzo ya uongozi daraja la juu Jeshi la Magereza Tanzania Bara. Kwa majina ni Rehema Sizia Sawaka.
Unaionaje ziara yako hii ya siku mbili tangia jana mlipowasili hapa visiwani Zanzibar na leo mnahitimisha ziara hii mkiwa maeneo haya ya Hanyegwa mchana?
Ziara hii kama ambavyo imejieleza wazi, imejipambanua yenyewe kwamba ni ziara ya kimafunzo. Ziara hii tumejifunza, tumeona historia ya Zanzibar tangu mwaka 1800 kama alivyokuwa wakieleza walimu, lakini tumepitia maeneo ambayo ni ya kihistoria, tumejifunza, tumeona vitu mbalimbali, vivutio, lakini pia utamaduni wa watu wa Zanzibar, kuanzia mavazi, kuanzia chakula, lakini kwa uchache hata wanavyoishi tu kwa wepesi tumefanikiwa kuona hivyo. Lakini pia tumeona kazi zetu za kimagereza ambao kwa upande wa Zanzibar wao wanaita mafunzo. Sisi kule tunaita magereza, huku ni mafunzo. Tumeona utendaji wa kazi.
Labda kabla hatujaendelea mbele, kwanza tungependa kufahamu hii ni mara yako ya ngapi kufika Zanzibar?
Kwa mimi hii ni mara ya kwanza.
Na baada ya kufika kisiwani Zanzibar, ni kitu gani hasa ambacho ulitaraji kukutana nacho na mpaka hii sasa tunazungumza umehitimisha ziara yako hii, ni kitu gani hasa ambacho ulitamani kukutana nacho na umekiona?
Nilichotaka kukutana nacho au nilichotaraji ni ukarimu wa watu wa Zanzibar na nimeuona kwa macho.
Mafanikio ya ziara yenu, tunataka kuzungumza hili kwa sababu ni ziara ya kimafunzo, umekuja kujifunza. Unahisi ni kwa asilimia ngapi imefikia?
Mafanikio ya ziara hii ni zaidi ya 80%. Ni zaidi ya 80%. Nikisema hivyo kwa sababu kama hivyo nilivyotaja, tumejifunza historia ya Zanzibar, tumeangalia utendaji kazi wa mafunzo ambao ndio ina linki na sisi kilichotuleta hapa. Kwa hiyo kwa nafasi ambayo pia baada ya mafunzo haya naenda kuifanya, ni nafasi ambayo inatakia nipanue upana na uelewa. Kwa hiyo nimeelewa Zanzibar iko vipi, inafanya vipi kazi kwa upande wa jeshi la mafunzo.
Na hivyo ndivyo ambavyo ziara hii imekwenda kutamatika, ikiwa ni ishara ya mashirikiano bora na imara kabisa kati ya magereza Tanzania Bara na Chuo cha Mafunzo Zanzibar. Nikiripoti kutoka makao makuu ya Chuo cha Mafunzo Zanzibar, mimi ni Mahir Saidi, Mafunzo Online TV.